Nataka kuzungumzia kitu kinaitwa kinachohubiriwa laana ya ukoo. Wangapi wameshakutana na mafundisho haya? Kama umeshasikia kuhusu laana ya ukoo, nyosha mkono. Wangapi wameshafanya maombi ya laana ya ukoo? Wangapi wameshaomba? Wangapi wameshaomba? Okay. Ni vizuri. Sasa leo nataka niweke msingi wa kufundisha vizuri jambo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mafundisho ya laana ya ukoo yanaweza yakaleta mkanganyiko kwa mtu na yanaweza yakafungua mlango wa laana zaidi kama hajafundishwa vizuri. Unanielewa eh? Kama hajafundishwa vizuri yanaweza yakaleta mkanganyiko mkubwa. Kwa sababu moja, mafundisho yasiyo sahihi yana taratibu ya kuleta woga. Na Biblia inasema kwamba hatukupewa roho ya nini? Ya woga, bali roho ya nini? Ya ujasiri katika nani? Katika Kristo. Asema waliookoka wanaompenda Yesu ni majasiri kama simba. Simba huwaga haogopi kitu. Na akiona kuna hatari nyuma atageuka. Huwaga hakimbii. Umenielewa? Lakini sasa nataka nifundishe jambo hili taratibu, kwa sababu kuna watu ambao hawana ujasiri katika maisha yao, na linapotokea tatizo lolote, kuna kawaida ya kuanza kufikiria wazazi na mababu waliopita kwamba yamkini kuna tatizo kama hilo. Labda nirudie kusema hivi, katika Biblia yote ambayo nimesoma hakuna neno linaitwa laana ya ukoo. Kuna mtu ananielewa eh? Hakuna laana ya nini? Ya ukoo, lakini kuna kitu kinaitwa learning habit au tabia za kujifunza au kurithi. Tabia. Mtu ananielewa? Tabia za kurithi kwa sababu ya kuona na watu ambao unakaa nao. Tabia. Sema tabia. Kama babu alikuwa ni mchawi, dhambi hiyo haina nafasi kukuathiri wewe. Lakini kama zile tabia uliziona na wewe ukaendelea kuzifanya, ina maana huo ni uamuzi wako na wala babu hafanya nini? Hahusiki. Kwamba kwenye Biblia hakuna kitu kinaitwa laana ya ukoo. But there is a learning habit. Tabia ya kujifunza, tabia ya kuona, tabia ya kusikia. Na ukitenda ile inazalisha jambo lile lile ambalo alilokuwa nalo babu yako, lakini si babu yako aliyesababisha, ni kwamba ulichukua uamuzi wa kuchukua matendo aliyokuwa anafanya. Nataka ninaweka msingi uweze kuelewa, kwa sababu kuna watu ambao wameshindwa kusonga mbele kwa sababu wanadhani kuna kitu kwenye ukoo kimewashika, lakini na mafundisho tuliyofundishwa yanasisitiza sana kwenye laana za mababu na mababu na mababu. Mtu ananielewa? Mtu ananielewa? Hata katika maombi yetu, unajua ukiwa mtumishi wa Mungu ili kusudi watu wakuelewe, unapoanza kufundisha kwa muda, you have to go down to their knowledge. Lazima ushuke mahala ambapo walipo, halafu ndo anze kuinuka nao taratibu. Umenielewa? Lakini hata kuomba lazima uanze kuomba nao kwa maombi ambao wanaomba, halafu unaanza kuinuka nao taratibu. Na kile kinachosemwa laana ya ukoo, laana ya ukoo unaweza ukaipata hata kwa rafiki yako, ukatransfer laana matendo ya ukoo mwingine. Kwa mfano, ukawa na rafiki, umenielewa eh? Ukawa na rafiki ambaye katika familia yao walikuwa na tabia fulani na mkashibana kwa sababu unakaa naye, Ukajifunza tabia zake, na tabia zile zilikuwa za mababu wale, ina maana utakuwa umechukua tabia za ukoo mwingine kuziingiza kwako. Ina maana utapata matokeo yale yale kama waliopata wale, kwa sababu kilichowafanya wapitie hicho ni zile tabia na matendo. Kuna mtu ananielewa? Nazungumza na mtu? Na ndio maana kuna wafanyabiashara wanashindwa hata kufanya biashara kwa sababu wana kitu kinaitwa guilty conscience au nafsi ya kuhukumiwa ndani yao. Maana labda nisisitize jambo moja kwamba inawezekana katika maisha kujifunza kuna kukosea, na kila kosa kwa Kiingereza inaitwa lina consequences. Kila kosa lina madhara. Umenielewa eh? Kwa hiyo katika kuenenda kwenye maisha unaweza ukakosea jambo, na ukikosea jambo hilo yakatokea madhara, haina maana kwamba una laana ya ukoo, ni kwamba kuna mahala ulikosea, unatakiwa kurekebisha immediately na usonge mbele na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema kwamba mtaijua kweli, nayo kweli itafanya nini? Itawaweka huru. Sasa Biblia ikisema kweli, hakuna kweli moja tu kwenye Biblia. Unaweza ukajua kweli moja ya afya na usijue kweli ya mafanikio ya kifedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukawa na afya ya kutosha lakini ukawa maskini mfukoni. Kwa sababu gani? Kweli unayoijua ni afya uzima, lakini kweli ya mafanikio hauna. Kuna mtu mwingine anaweza akawa na kweli ya fedha lakini akawa na kweli ya ndoa. Ukajikuta wana pesa nyingi lakini ndoa ni mvurugano. Kwa sababu gani? Kweli hiyo hawana. Ina maana ili kusudi ufanikiwe unatakiwa uzijue kweli zote concerning about your life. Ina maana wokovu, it is a learning process. Wokovu ni kujifunza na kusonga mbele. Kuna mtu ananielewa eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nisomee andiko hili utaelewa ambacho nachokwambia. Nisomee Kumbukumbu la Torati sura ya 24 mstari wa 16. Japokuwa huo sio mstari wangu ambao naenda kusimama nao. Umeelewa eh? Nakupa kwanza hii, nitakapoenda kwenye mstari wangu utanielewa ninachokisema.
Mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao, wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao.
Kwa ndio ehe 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 ehe
Kila mtu na auawe kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe.
ehe. Nisikilize vizuri. Sikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Kwa sababu kama usipopata mafundisho ya kweli utakuwa mtumwa katika Ukristo, katika ulokole. Utakuwa mtumwa. Biblia inasema mababa wasiuawe kwa dhambi za watoto na wala watoto wasiuawe kwa dhambi za nini? Za mababa. Lakini kila mtu atauawa kwa dhambi yake mwenyewe. Utanielewa mahala ambao naongea. Somo langu ni kuvunja laana katika maisha yako. Ndio maana sijasema kwamba kuvunja laana za ukoo. Ni kuvunja laana katika maisha yako. Unajua watu wengi tumewasingizia mababu zetu sana. Tumewasingizia sana. Tumewasingizia sana kwamba niko hivi kwa sababu babu alikuwa mchawi. Niko kama alikuwa ni mchawi, uchawi wake hauwezi kuja kwako, labda kama alikupa vifaa ukajifunza naye kuloga. Umeelewa lakini eh? Kama alipokuwa analoga na wewe ukajifunza kuloga kupitia yeye, ina maana matendo utakayofanya yatazalisha mambo kama yale alikuwa anafanya babu yako. Lakini kama hujaloga wewe, hiyo dhambi haiwezi kwenda kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kuanzia leo mababa hawatakufa kwa dhambi ya watoto na watoto hawatakufa kwa ajili ya mababa, lakini kila mtu atakufa kwa dhambi aliyotenda mwenyewe. Naeleweka? Somo langu ni kuvunja laana katika maisha yako. Utanielewa. Dhambi aliyotenda mtu ndio ina madhara kwenye maisha yake. Dhambi ni kitu gani? Dhambi ni kitu gani? Dhambi ni kufanya matendo kinyume na Mungu alivyoelekeza. Very simple.
Ni kwenda kinyume na matakwa ya Mungu. Hiyo ndo nini? Ndiyo dhambi. Kwenda kinyume na matakwa ya Mungu, hiyo ndo nini? Ni dhambi. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati inasema mtaisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wenu, na ndipo mtakapofanikiwa kwa kila jambo. Ina maana ukifanya Mungu anavyotaka inageuka kuwa baraka. Ukifanya kinyume cha Mungu inageuka kuwa nini? Laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa eh? Kwa hiyo kama uliwahukumu mababu, kila siku unapoingia unaanza kuwaita mababu, unaanza kusema hapana. Kuna jambo wewe la kuhakikisha kwamba unajifunza tabia nyingine tofauti na uliozoea. Kuna rafiki yangu mmoja, mke wake yeye alikuwa Mwanza, umeelewa lakini eh? Alipotoka kule wao walikuwa na kupika dagaa lazima zitolewe vichwa. Sisi kule tunatoa vichwa, sawa? Tunatoa vichwa. Lakini hatujui kwa nini tunatoa vichwa. Maana samaki wote wanaliwa na vichwa, lakini dagaa tunatoa vichwa, hatujui nani alianzisha kutoa vichwa dagaa. Umeelewa lakini eh? Na yule mtoto akija akimwona mtoto anapika dagaa, akiolewa naye akileta dagaa, naye anatoa nini? Ukimuuliza kwa nini unatoa vichwa vya dagaa, hana majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatoa vichwa vya dagaa kwa sababu alimuona mama anatoa vichwa vya dagaa, na yeye atatoa vichwa vya dagaa, na mtoto wake atakuja kutoa vichwa vya nini? Vya dagaa. Sasa akaja akaoa mwanamke ambaye hawatoagi vichwa vya dagaa. Dagaa wakapikwa hivyo hivyo na vichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakapikwa na vichwa, wameungwa. Sasa anatoka kwenye meza kwa sababu kwenye mind yake program alionayo anajua dagaa wanaliwa bila vichwa. Nini program imekaa? Alipata shida kula siku hiyo, lakini yule mama anasema sisi tunakulaga na vichwa. Tena mama amewaunga vizuri, ameweka na mbilimbi na nini, she's very happy. Lakini huyu anaumia kwa sababu vichwa wana nini? Wana dagaa. Sasa akaamua kwenda kuuliza kwa mama apate somo. Hebu niambie mama, kwa nini unatoaga vichwa vya dagaa? Akasema mimi sijui, kwa sababu mama alikuwa anatoa vichwa vya nini? Akaenda kwa bibi akasema, bibi, kwa nini ulikuwa unatoa vichwa vya dagaa? Naye akasema mimi sijui, kwa sababu nilikuta wanatoa vichwa vya nini? Vya dagaa. Lakini hakuna point yoyote ya msingi kwamba vichwa vya dagaa haviliwi. Ni kwa sababu kuna mtu aliamua kutoa vichwa vya dagaa, kwa hiyo ikawa ni tabia ya watu wa Mwanza kutoa vichwa vya dagaa wote. Ina maana kuna hasara ilikuwa inapatikana ambapo mboga ingekuwa nyingi zaidi. Kuna mtu aliamua kuleta hasara ya kutoa vichwa. Ina maana kuna hasara inapatikana kwa tabia ya kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Lakini kuna watu wengine hata kwenye wokovu wamekuta akina baba wakiomba maombi hayo, ni kwa sababu wanaomba na wao wanaomba, na unajikuta mababa hawakupata majibu na wao hawapati majibu, kwa sababu maombi wanayoomba ni yale ambayo hayakuleta majibu, na wanaendelea nayo na hawajiulizi kwa nini hawapati majibu. Ni kwa sababu wamerithi maombi ambayo ni ya kutoa vichwa vya dagaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanajikuta watu kwa nini wana huzuni kanisani? Why people they are not happy? They are not happy. Unajikuta walokole wote wengi 90% they are not happy. Why? It because of the teachings. Tumefundishwa, tumeshindiliwa mahubiri ya matatizo kuliko mahubiri mema ambayo Yesu aliongeza mikate, Yesu aliongeza samaki, alitembea juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimfufua Lazaro. Bwana Yesu asifiwe sana. Alienda kuomba malaika wakamhudumia. Hatusemi tunaambiwa tu kuna mauti, kuna umaskini, kuna shida. Kwa hiyo tukiingia kuomba tayari tumeshaingia na huzuni kwa sababu tumerithi. Angalia matangazo yote ya makanisa ya walokole. Nikupe tangazo moja. Wale wote waliologwa Laana za ukoo, wenye shida, biashara haiuzi, huna mume, umeachwa na mchumba, njoo. Ndo matangazo. Una laana ya ukoo, biashara yako haiuzi, una matatizo, haulali usingizi, unatarajia kuachwa kesho, mchumba wako ana wachumba wawili, njoo na wewe una. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unataka kuniambia hakuna matajiri wanataka kuja kanisani? Je, watu wote ni wagonjwa? Je, watu wote biashara zao haziuzi? Ni kwa sababu tumerithi na matangazo yetu tunatengeneza ya hayo, hatuna maombi mengine za oh my God. Kwa hiyo ukija kanisani umekuja tayari umekubali una matatizo. Yaani kutokana na tangazo ukienda tayari umeshakubali. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Tangazo limekuleta, unataka kuachika mama, na hata hujatukana na mume wako, tangazo limekupeleka labda na mimi nitaachika kwa sababu amesema kuna mwingine anaachika kesho. Tayari unakuja na wewe kuombea usiachike. Who told you? Amekwambia. Hata tunazidiwa na matangazo ya fiesta. Twende tukale bata, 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 bata. Wao wanasema maneno mazuri, wao wanajitangazia mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh my God, wanajitangazia mazuri. Bwana, kutakuwa na bata usiku kucha, kujirusha mpaka kuche. Njoo tukufungulie dunia. Huku kwetu njoo kwenye majeneza. Oh my God, Mungu wetu ni wa wapi jamani? Wa wapi? Wa wapi? Wa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu tumerithi na hatujui kwa nini tunaomba maombi hayo. Hatujui kwamba laana ya ukoo ni nani alianzisha, hatujui. Una laana ya ukoo, unaanza kuulizwa historia, babu yako alikuwa anafanya nini? Inakuhusu nini? Inakuhusu nini kama alikuwa yeye ameshamaliza kazi yake? Ina maana kama utachukua mababu utaenda mpaka kwa Adam tu, mwisho wako ni kwa Adam na Eva. Maana sisi tulitokana na Adam na Eva. Yaani hakuna. Ni wakati wa kufunguka mwana wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ni wakati wa kufunguka. Yatafakarini yaliyo mema. Yatafakarini yaliyo mema ya kujenga, yenye faraja. Ukianza kufikiria haya ndo baraka itaanza kuja na furaha itakuja. Maana furaha haiwezi kuja kama unafikiria umelogwa, kama unafikiria umebeba laana, kama unafikiria babu amekukalia, hauwezi kuwa na furaha. Ni wakati wa kufunguka katika jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Walokole wana shida. Ukijiuliza nyinyi hivi kweli lini mtakula maisha? Lini? Lini? Akina mama lini? Kwa sababu mnalozungumza ndio hilo hilo la matatizo. Hata mzee akija tu kwamba ana stress kule, biashara hazijaenda kawaida, hajazungumza naye anasema inawezekana babu yake amemsababisha. Na ni babu huyu. Kumbe hajalipwa mshahara wala hajapata wateja. Ni kawaida kutokupata wateja kwa siku moja. Ni kawaida. Kwani kina Petro walienda kuvua samaki walipata? Lakini Yesu alivyoingilia si walipata? Ina maana kutokupata haimaanishi una laana ya ukoo. Badilisha mzunguko, akaambia tweka mpaka kilindini. Badilisha kijiwe tu, Bwana Yesu asifiwe sana, na utapata wateja. Haleluya! Sema leo ninaanza upya. Wafalme wa Pili sura ya 14 mstari wa 5 mpaka 6.
Ikawa mara ufalme ulipokuwa imara mkononi mwake,
Ndiyo. Nisikilize.
aliwaua watumishi wale waliomuua mfalme baba yake.
Aliwaua watumishi waliomuua mfalme, walioua, waliofanya nini? Walioua kwa mikono yao. Kinachofuata mstari wa 6.
6 inasema, ila hakuwaua watoto wa hao wauaji, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Torati ya Musa, kama alivyomwamuru Bwana akisema, Mababa wasife kwa makosa ya wana, wala wana wasife kwa makosa ya mababa.
Ndio. It's a biblical.
Lakini kila mtu atakufa kwa kosa lake mwenyewe.
It's a biblical. Hiyo ni Biblia. Hawa watu walimuua mfalme, alikuwa ni baba yake huyo mfalme. Ilipofika kutoa adhabu, aliwaua wauaji, lakini hakuwaua watoto. Kwa sababu gani? Ni swala la kimungu. Dhambi ya baba haitakiwi kukuzuru, haina nafasi kwako. Dhambi ya baba haina nini? Wala dhambi ya mababu haina. Inasema hawa baba zao walikuwa wauaji, waliua mfalme. Na baada ya yule mfalme, ufalme ulipoimarika, ambaye ni mtoto wa baba aliyeuawa, ufalme ulipoimarika aliwaua wauaji, lakini watoto wao hakuwaua, maana hawana hatia, waliachwa, maana ni kibibilia. Kwa sababu gani watu wanatembea kwenye laana? Kwa sababu moja, wamekubaliana kwamba wako kwenye laana za ukoo. Wamekubaliana kwamba wao wanatembea kwenye dhambi za mababu na mababu, na shetani amepata nafasi kwa sababu aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Haijalishi kama Biblia imekataa na wewe ukaamini, utapata kile ambacho umekiamini. Lakini katika kibiblia ukijua ukweli, hata kama baba alikuwa ni mzinzi, hiyo ni biashara yake, sio, haikuhusu. Hata kama alikuwa na wake 5,000 haikuhusu, ilikuwa yeye ni matakwa yake. Na hiyo laana ya wake wengi wewe haikuhusu. Lakini ukiamua kujifunza tabia ya baba aliyeoa wake wengi, ukaitenda, madhara yale yale aliyopata baba yako utayapata. Ina maana ni uchaguzi wako kuchagua. Ni watu gani ambao wanaweza katembea kwenye shida? Kutoka 20 mstari wa 5 mpaka wa 6.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Ndio.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ndio. Ndio.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
Ndio. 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 Ndio.
Usivisujudie wala kuvitumikia.
Ndio.
Kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu.
Ndio.
Na wapatiliza wana maovu ya baba zao, hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Ndio. Huu mstari watu wameutafasiri ovyo. Wameutafasiri ovyo sana. Kwa sababu msingi wa laana za ukoo umewekwa hapa. Umeelewa? Lakini nataka nikutafasirie mstari vizuri sana. Tafasiri yote ya laana ya ukoo imewekwa hapa. Na watu hawajaelewa concept, maana yake ni nini. Umeelewa eh? Mungu anasema anabatilisha adhabu kwa kizazi cha tatu mpaka cha kwa wale wanaomchukia. Kwa wale wanaomchukia anawaadhibu mpaka kizazi cha 4 wanaomchukia. Nisikilize vizuri. Kwa wale wanichukiao. Adhabu hii si kwa watu wanaompenda Mungu, ni kwa watu ambao wanamchukia Mungu. Kuna mtu ananielewa eh? Kwa wale wanaomchukia, wanaoabudu sanamu, wanachonga vitu object, wamchukiao. Adhabu hii haiko kwa mlokole. Anasema kwamba maana na warehemu maelfu na maelfu wale wanaonipenda. Biblia imesema adhabu hii ni kwa watu wanaomchukia nani? Kwa wanaomchukia. Wewe unamchukia Mungu wewe? Ungekuwa unamchukia Mungu ungekuwa hapa. Ungekuwa hapa unamchukia Mungu wewe. Ungekuwa una baba unastahili. Wewe unamchukia Mungu wewe. Kwa Kwa nini unachukua adhabu ya watu wanaomchukia Mungu unaileta kwenye ukoo wako? Wewe akili yako iko wapi? Na unakuta mhubiri amekazana, Mungu ameweka laana ya vizazi vinne. Biblia inasema katika Kutoka 20 mstari wa ngapi? Vizazi cha 3 na cha 4 cha wale wanichukiao. Mwana wa Mungu, uko kwenye laana ya ukoo. Ninaona mambo yako hayaende. Leo nafunguliwa na Bwana. Wewe wacha maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya, glory. Wacha maneno Bwana. Read the Bible. Soma Biblia vizuri. Soma umekimbia. Ndio maana kuna watu wameokoka wameingizwa mkenge kweli. Wanatoa sadaka ya ukombozi. Oh my God, sadaka ya ukombozi? Damu ya Yesu haina kazi basi. Kama bado tunatoa sadaka ya ukombozi, Yesu alisulubiwa bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alisulubiwa bure na kuokoka kwetu hakuna maana na hatuna tumaini. Kama bado kuna sadaka ya ukombozi, hatuhitaji kuokoka, turudi kwenye Torati. Kama hatusomi Biblia, tutabaki kuwa watumwa. Tutabaki kuwa watumwa, maana mafundisho yanayofundishwa ni ya kutufanya tuwe watumwa, tuwatumikie watu wengine. Lakini sisi Mungu amesema mwana wa Mungu akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Na uhuru wako unaanzia hapa ndani hapa. Kama hapa hauko huru, biashara yako haiwezi kuwa huru, ndoa yako haiwezi kuwa huru, watoto wako hawezi kuwa huru. Uhuru unaanzia hapa, kuijua kweli. Na ndio maana tunajikuta kwamba maombi tunayoomba sio ya kutufanya tuwe na uhuru, ya kutufanya tuwe wafungwa zaidi. Kwa mfano, umeingia kuomba usiku, unasema Baba, ninatubu dhambi ya babu yangu na dhambi ya bibi yangu aliyekuwa mchawi, Mungu wangu aliye hai. Ninaona mgongo wangu nauma na pingilizi naona zimepishana katika usiku wa leo Jehova, lakini ukimwachilia babu yangu najua leo nitakuwa salama. Oya, wewe utaenda kulala usingizi mzuri wewe? Hakuna, hautalala usingizi mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia imesema acha aliye dhaifu aseme mimi nina nguvu katika jina la Yesu. Acha aliye dhaifu aseme mimi nina nguvu. Aliye maskini aseme ni tajiri. Unaingia usiku hauna shilingi 100, hauna hata shilingi 100, sawa? Na mmekula sukari imeisha, nyumbani hakuna mafuta ya kupikia wala ya vitunguu. Unapiga magoti unasema Baba nakushukuru, maana katika Joshua umesema hutanipungukia wala hutaniacha. Hutapungukia wala hutaniacha. Daudi anasema tangia nilipokuwa mtoto mpaka nimekuwa mtu mzima sijawahi kuona mwenye haki ameachwa wala watoto wake kuomba mkate. Mungu wangu uliye hai, ninaamini asubuhi mkate utakuja, hata mtu atapiga hoti atatuletea, tutakunywa breakfast katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu uliye hai, umesema wewe ni Mungu nipae nguvu ya kupata utajiri. Nashukuru japokuwa nimelala mfukoni sina, lakini katika ulimwengu wa kiroho mimi ni tajiri na fedha nyingi katika jina la Yesu Kristo. Nikiomba na kushukuru, amen. Ukienda kulala utaota unaokota hela. Nakwambia ukweli, utaota umepiga mstari kwenye benki wanakupa bana, chukua hela, kwa sababu umeziita, umesema. Nazungumza na mtu. Biblia inasema mauti na uzima viko katika nguvu ya nini? Ya ulimi. Na waupendao watafanya nini? Watakula matunda yao. Unasema nini? Unasema nini? Na Biblia inasema mtu hunena ya ujazayo moyo wake. Ina maana unachokisema una mafundisho hayo. Ili kusudi ubadilike kusema, badilisha mafundisho. Nikupe historia moja uone kwamba Yesu alifanyaje. Katika kitabu cha Marko sura ya 2 mstari wa kwanza na wa 5, halafu ukisoma mpaka wa 5 unisomee wa 11.
Akaingia Kapernaum tena baada ya siku kadha wa kadha. Ikasikiwa kwamba yumo nyumbani.
Ikafanyaje?
Ikasikiwa.
Ikasikiwa kama yupo wapi?
Yuko nyumbani. Wakakusanyika watu wengi.
Ndio.
Isibaki nafasi hata mlangoni.
Wakakusanyika watu wengi, isibaki hata nafasi mlangoni. Ndio.
Akawa akisema nao neno lake.
Akawa akisema nao neno.
Wakaja watu wakimleta mtu mwenye kupooza. Anachukuliwa na watu wanne.
Anachukuliwa na watu wanne.
Na walipokuwa hawawezi kumkaribia,
Ndio.
kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naye Yesu alipoona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza.
Ndio. Na Yesu alipoiona alipofanya nini?
imani yao, Alipoona imani,
Akasema,
mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Nisikilize hiyo point. Akamwambia, mwanangu, umefanya nini? Nenda mstari wa 11.
11, na kuambia ondoka, ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikupe, nimeanza kukufundisha hapo nyuma uelewe ni nini naenda kusema. Maana naelewa maisha yako leo yanabadilika. Ukisoma historia ya kitabu cha Marko, Yesu Kristo alifanya miujiza mingi, alibadilisha waini, alifanya miujiza mingi, na baadaye akatoka katika mji ule ule, akatoka alafu akarudi tena. Na wakasikia kwamba amerudi tena mtenda miujiza. Wakasikia anayeponya watu amefanya nini? Amerudi. Ndio maana watu walijaa kwenye nyumba isiwepo nafasi. Walijaa kwenye nyumba isiwepo nini? Nafasi. Na kuna mtu aliyekuwa amepooza kwa muda mrefu hawezi kutembea. Wakamleta kwa Yesu Kristo wa Nazareti. Na walipofika pale hawakupata nafasi ya kumshusha, wakabomoa dari. Wakati wanamshusha, Yesu aliona imani ya waliombeba. Aliona imani ya watu walio. Na Yesu kwa sababu alitaka amponye, alienda moja kwa moja kwenye tatizo lilomfanya apooze. Akamwambia, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Sio dhambi za babu zako, sio dhambi za ukoo, sio dhambi za familia. Akamwambia umesamehewa dhambi zako ambazo ndizo zimesababisha tatizo hili. Kutokutembea kwako sio ugonjwa. Kutokutembea kwako ni kwa sababu ya dhambi yako mwenyewe. Ndio maana hautembei. Yesu aliamua kwenda kwenye tatizo lake alilofanya yeye. Ingekuwa leo watu wangeanza kumuuliza, yamkini kuna mababu wana maagano, yamkini wazee wake walifanya jambo. Lakini Yesu akiwa na macho ya rohoni akasema, umesamehewa dhambi zako. Kabla ya kumwamuru katika mstari wa 11 kumwambia beba godoro lako uondoke, hata kama angemwambia bebe bila kuondoa dhambi asingeweza kubeba godoro. Maana kilichomfanya alale ni dhambi. Amekuwa amepooza. Matendo yake aliyofanya mwenyewe yalimfanya aingie kwenye ugonjwa. Na ndio maana kuna watu biashara zao hazisongi, zimepooza, sio kwa sababu ya ukoo, hapana. Kuna mambo wamefanya wenyewe, huenda hawajui, wanajua hayasongi, kuna tatizo pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ndoa zao hazisongi, zimepooza, maana kuna tatizo ndani. Yamkini kuna mtu mmoja anayesababisha jambo hilo au wote, haisongi. There is a problem, wanatakiwa kudili na tatizo lao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hawana furaha kwa sababu gani? Kuna tatizo. Yesu akasema umesamehewa dhambi zako. Maana tatizo liko hapa, hii laana umeileta mwenyewe, umeisababisha mwenyewe. Mwana wa Mungu, ukienda ndani zaidi, ukiangalia kwamba kwa nini mambo hayaendi, kuna element ambazo wewe mwenyewe unajua haziko sahihi, lakini hutaki kuziaddress, hutaki kuzishughulikia.
Na kuzishughulikia huwezi kuzishughulikia mwenyewe, unamhitaji Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu peke yake ndo anaweza akabeba mzigo akasema, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Ukipumzishwa, maana hata magonjwa yataondoka mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Lakini unaweza ukawa na laumu, labda mke wangu. Hapana, mke wako hana shida, wala mume wako hana shida. Anaweza akawa na shida yake binafsi, wacha ashughulike nao yeye. Lakini wewe weka mambo yako sawa binafsi, na watu wengine watakufuata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Weka mambo yako sawa. Ni kama Ezekiel alipofuata akamwambia, usipotengeneza mambo yako hakika utakufa. Nabii Isaya alienda kwake mwana wa Mose akasema, wewe Hezekia, usipotengeneza mambo ya nyumbani mwako utafanya nini? Utakufa, maana kuna dhambi ya mauti. Japokuwa alikuwa ni mfalme, kulikuwa na tatizo, na Mungu kwa kumpenda akasema tengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati wa kutengeneza, tusisingizie laana za ukoo. Ni wakati wa kuchukua hatima zetu wenyewe. Ni wakati wa kuamua kuomba wenyewe. Ni wakati wa kumtafuta Mungu wetu wenyewe. Tuwaache mababu zetu wapumzike kwa starehe zao, lakini sisi tuna wajibu wa kubadilisha maisha ya ukoo zetu wenyewe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akasema umesamehewa dhambi zako.
You surround me with a song of deliverance from my enemies, till all my fears have gone. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. From my mother's womb, you have chosen me. Love has called my name. I've been born again to a
Lipo Tabata Segerea, shuka kituo cha Oilcom. Wote mnakaribishwa.